Luka 19 mstari wa 28, neno linasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele mlima uitwao wa Mizeituni.
Nenda mpaka 34.
Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnafungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale walipotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Okay. Somo unaofuata.
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? 34. Wakasema, Bwana ana haja naye.
Amen.
Amen.
Bwana ana haja naye.
Amen.
Sasa hivi tunavyoongea, mapambano makali yanaendelea kati ya Israeli na Palestina. Na mapambano hayo hayajaanza leo. Ni vizazi na vizazi na vizazi.
Amen.
Watu wanakufa, watu wanaangamia. Umoja wa Mataifa unajitahidi kuleta suluhu, lakini inashindikana
Amen.
kwa sababu kuna vita ambavyo chanzo chake inakuwa ni ngumu kukitatua.
Amen.
Ameni kila kitu, umekuwa umeshaelewa. Kwa hiyo vita imekuwa kali kwa sababu ya chanzo chake. Yesu akawatuma akasema, nendeni na mkiwa hapo, akiwauliza, mbona mnamfungua mwanapunda? Mwambie Bwana ana haja naye. Biblia inasema wakiwa wameenda, walipokuwa wanamfungua wenyewe, sema wenyewe,
Wenyewe.
wenyewe wakawauliza, mbona mnamfungua mwanapunda? Kama sauti inaweza kuongezeka kidogo bora, hata kama nitasogea mbali, lakini ikiwa chini sana ni tatizo na. Amina.
Amen.
Wenyewe wakauliza, mbona mnamfungua mwanapunda? Alafu hawa jamaa wakajibu, Bwana ana haja naye. Sema Bwana.
Bwana.
Sema wenyewe.
Wenyewe.
Huku kuna Bwana, alafu huku kuna wenyewe. Huku kuna Bwana ana haja naye, huku kuna wenyewe wanauliza. Huku kuna Bwana ana haja naye, huku kuna wenyewe wanauliza, mbona mnamfungua mwanapunda? Halafu hao wanajibu, Bwana ana haja naye. Haleluya.
Amen.
Kati ya Israeli na Palestina, kama unasikiza taarifa ya habari utakuwa unaelewa vita, na chanzo cha vita, mgogoro ni ardhi. Ardhi inashindaniwa kati ya wenyewe na Bwana. Kuna watu ambao wanasema hii ardhi sisi ndiyo wenyewe kwa sababu tumezaliwa hapa. Lakini kuna watu ambao wanasema sisi ndio wamiliki wa hii ardhi kwa sababu Bwana ametupatia. Bwana alimpa Ibrahimu ardhi hii. Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye aliyemwambia Ibrahimu baba yetu kwamba ardhi hii nimekupa wewe na uzao wako. Upande wa pili kuna watu wanaitwa wenyewe. Hawa nao wanadai kwamba sisi babu na babu na babu na babu na babu yake alafu na babu yake Maana babu yake pia naye na babu yake walizaliwa hapa. Kwa hiyo unapotuambia sisi tuondoke twende kwetu, wapi? Tuoneshe kwetu ni wapi? Hawa na wenyewe wanasema Bwana alitupatia nchi hii, hatutaki kujua kwenu ni wapi, hiyo ni kazi yenu, mjue kwenu ni wapi, ondokeni. Haleluya.
Amen.
Kunakuwa na mashindano kati ya Bwana amesema, alafu kuna wengine wanasema sisi ndiyo wenyewe. Haleluya.
Amen.
Labda nikwambie kwa wale wasiojua, ni safari hii hii Yesu akiwa anaingia Yerusalemu walimkataa. Okay, ni safari nyingine, lakini walipomkataa akawalaani, akawaambia kwamba tazama, watu watakuja watapiga na halitasalia jiwe juu ya jiwe hapa. Alipowalaani namna ile, kweli baada ya miaka kadhaa Israeli ilichukuliwa utumwa na ukuta zote zikabomoka. Sasa tangia zimebomoka kipindi hicho cha Yesu miaka ya 30, wamekuja kurudi tena, maana Israeli wakachukuliwa mateka kwenda mataifa mbalimbali. Haleluya. Wengine huenda walikuja mpaka kwetu huku Tanzania, wakatawanyika mataifa mbalimbali.
Amen.
Walipotawanyika mataifa mbalimbali, miaka ya juzi, mwaka wa 69, juzi kati tu hapo, ndipo wanarudi tena kwenye taifa lao. Sasa wanaporudi kwenye taifa lao, tangia wameondoka miaka yote hiyo, kuna watu ambao walihamia. Walipohamia wakazaa watoto na watoto wakazaa watoto na watoto wakazaa watoto na watoto wakazaa watoto, alafu wale watoto nao wakazaa watoto. Wakaambiwa kwamba hapa Kanaani ni penu. Katika mshtuko wanashangaa, kuna watu wanatokea wanasema sisi ndio tuliopewa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Ikaanza vita kati ya wenyewe na hawa wanasema Bwana na hawa wanasema sisi ndio wenyewe, alafu hawa wanasema Bwana ametupatia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Israeli na Palestina ni mgogoro ambao Umoja wa Mataifa umeshindwa kuutatua kwa sababu ya chanzo chake ni kigumu. Haleluya.
Amen.
Anyway, hapa pia kuna watu wanaitwa wenyewe. Hapa ninavyoongea saa hizi wananisikia. Kuna watu wanaitwa wenyewe. Tunapoendelea na maombezi hapa, kuna watu wanaitwa wenyewe. Wanahoji, kwa nini unataka kumwombea huyu? Sisi tumepewa huyu tangia akiwa mchanga. Wenyewe wanahoji. Wengine wanahoji kwamba ukoo wao mzima, babu yao na babu yao na babu yao alinikabidhi mimi. Wewe ni nani unasema kwamba huyu anapaswa kufunguliwa? Wenyewe wananiuliza, wananiambia sisi ndio wenye mtoto huyu, sisi ndio wenye binti huyu, sisi ndio wenye kabila hii, sisi ndio wenye mradi. Wenyewe wananiambia, wenyewe wenye mradi ndio sisi ndio wenyewe.
Amen.
Wenyewe. Tunapotaka watu wafunguliwe na magonjwa, wako wenyewe ambao wanasema sisi ndio wenyewe tulioweka na huyu ni mtoto wetu, ila kuhusu nini wewe kumwombea? Wenyewe wanaongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawatuma wanafunzi wake, lakini akawaambia, ninawatuma, ninajua ya kwamba kuna watu wanaitwa wenyewe. Hao wenyewe watakuwa na maswali, hao wenyewe watakuwa na maswali, hawatakubali mwanapunda afunguliwe kirahisi. Watakuwa na maswali, watakuwa na hoja, watakuwa na upinzani, watakataa wenyewe, watakataa kwa sababu wananufaika na yule punda kufungwa pale, wananufaika akifungwa pale.
Amen.
Wakitaka kuwachotea maji wanaenda, wakitaka kuwaletea chakula anaenda, chochote wanachokitaka yule punda atawafanyia, kwa sababu wenyewe wamemfunga. Ndivyo ambavyo na wao pia wamekufunga na hawataki ufunguliwe. Wanajiita wao ni wenyewe, wanataka waendelee kufungwa. Wakijisikia kesho wakukalie, wakukalie, wakijisikia wakunyonye damu wakunyonye, wakijisikia wakutupe mtoni wakutupe. Bwana amenituma jioni leo, ameniambia nenda ukafungue, nenda ukafungue, nenda ukafungue, utawakuta pale mradi, nenda ukawafungue, nenda,
Amen.
nenda ukawafungue.
Wenyewe wataniuliza, wenyewe wataniuliza, wataniambia inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini wewe? Sio Mkaguru, sisi ndio Wakaguru wenzake tumemfunga. Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini wewe mtoto sio wa Mlali? Sisi wa Mlali wenzetu tumemfunga. Inakuhusu nini wewe? Kafungue wa kwenu. Wenyewe wananihoji.
Amen.
Wananiambia kwani uko Mbeya umemaliza? Kwani Mbeya hakuna watu wanaoumwa? Kwani Mbeya hakuna wenye mapepo? Kila kielele chako kinakuleta huku kwa nini? Wenyewe wanahoji. Sia Bwana akwambia, wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana anamhitaji, Bwana anamhitaji. Nimekuja kwenu wenyewe, mnajiita nyinyi wenyewe, ninyi ndio wenye mji wa Mlali, eti nyinyi ndio mnamiliki kabila, eti nyinyi ndio mnamiliki familia. Nimetumwa na Bwana kusema Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana.
Amen, amen.
Labda nikwambie maana ya Bwana. Bwana maana yake mmiliki. Sema mmiliki.
Miliki.
Haleluya. Ndio maana Yesu hakuambia nendeni mkasema Yesu ana haja naye. Aliambia hivi, mkawaambie Bwana ana haja naye. Bwana nani? Bwana, sema Bwana.
Bwana.
Sio Yesu ana haja naye. Bwana ana haja naye. Jamaa aliposikia akasema, unasema, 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 akaambia hivi, Bwana ana haja naye. Akasema kama ni Bwana,
Amen, amen.
kama ni Bwana, sitaki ugomvi na Bwana.
Amen.
Kama ni Bwana, kama ni Bwana amekutuma, sitaki ugomvi na Bwana. Yeye ndiye aliyeumba huyu punda. Kama ni mwenye punda anamtaka, mchukue uende naye, kwa sababu ni mwenye punda. Nimekuja niambie washauri na waganga, sio Bwana ana haja nao wa binti, Bwana ana haja nao wa mama, Bwana ana haja nao wa vijana, Bwana ana haja nao wa binti, hao watoto wanaoteseka. Bwana, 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 Bwana ana haja nao. Yeye aliyewaumba ana haja nao. Yeye aliyeweka tumboni mwa mama zao ana haja nao. Yeye Bwana ana haja.
Lete kuzi.
Bwana mmiliki.
Amen.
Bwana manake mmiliki.
Amen.
Anayemiliki punda anamtaka punda wake.
Amen.
Imetosha kumtumikisha punda wa mtu.
Amen.
Imetosha kutumikisha binti za watu.
Amen.
Imetosha kutumikisha watoto wa watu. Imetosha kutumikisha mama wa watu. Imetosha kutumikisha vijana wa watu. Nimetumwa na Bwana kutangaza ya kwamba aliyewamiliki yeye aliyewaumba amesema, mfungueni, mfungueni mkamlete, mfungueni. Wengine mtakuta wamefungwa na mapembe, wafungue walete. Wengine utakuta wamefungwa na uchawi, wafungue walete. Wengine utakuta wamefungwa na ilizi, wafungue walete. Wengine wamefungwa na mizimu, wafungue, wafungue, nilete hao. Nina haja nao, nina wahitaji
Amen.
mwenyewe. Wenyewe wanahoji, ananiuliza inakuhusu nini? Siku moja nilikuwa naombea mtu mmoja, kumbe amelogwa na mama yake mzazi. Mama yake akaniuliza, sasa huyu ni mwanangu wa kuzaa, wewe kijana inakuhusu nini? Nikamwambia, Bwana, wewe ni mama mzazi sawa, lakini Bwana, wewe ni mama mzazi lakini sio Bwana. Wewe ni bibi lakini sio Bwana. Wewe ni shangazi yake lakini sio Bwana. Wewe ni baba yake lakini sio Bwana. Sijatumwa na baba ya mtu, sijatumwa Bwana. Tia, mimi ndo mama yake nimemkalisha miezi 9. Ni sawa kabisa. Ulimkalisha miezi 9 tena na siku kidogo. Lakini Bwana Bwana, wewe ni mama yake lakini sio bwana wake. Wewe ni bibi yake lakini sio bwana wake. Wewe ni baba yake lakini sio bwana wake. Nimetumwa na Bwana wake. Kwa taarifa yako, huyo mtoto sio wa kwako, ila umepewa umlelee Mungu. Na serikali ya Tanzania nayo imepewa isimamie kwa niaba ya Mungu. Kama unadhani mtoto huyo ni wa kwako, muue leo. Afu utashangaa polisi ambaye sio shemeji yenu, sio ndugu yenu, wala sio mtoto wa mjomba ndiye anakukamata. Muulize wewe polisi, inakuhusu nini? Wewe ni mwanangu. Utaambiwa nimetumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema umeua raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utawapoambia wewe huyu ni mwanangu, atakushangaa atasema una kichaa. Huyu sio mwanao, unailelea serikali. Huyu ni raia wa Tanzania, nimetumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe umeua Mtanzania, unakwenda jela. Hata kama ni mtoto wako wa kumzaa miezi 9 na siku chache, utakwenda jela kwa sababu ulizani mwanao. Hapana, huyo ni mtoto wa serikali. Sikiza nisikia nikwambie, ni watu wa Mungu, nimetumwa na serikali ya mbinguni, sio hata serikali ya Tanzania. Nimetumwa na serikali kubwa kuliko serikali ya Tanzania, ili serikali ya mbinguni ikaniambia, enda useme, nenda useme na wachawi, nenda useme na mizimu, nenda useme na waganga, waambie Bwana, waambie Bwana, waambie Bwana, waambie Bwana aliyeumba, Bwana aliyeumba, Bwana anaacha nao Bwana. Nenda pale Kongwa wakuletee wale walioua. Utakuta wengine alimuua mama yake. Muulize aliyekukamata ni kaka yake na mama yake ni mjomba wako. Tabia ni polisi. Muulize hiyo polisi inamhusu nini? Atakwambia alitumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mtoto sio wa kwako, ni wa serikali. Ila unamlea kwa niaba ya serikali. Na akikushinda unamrudisha kwa serikali. Ni kwa niaba ya serikali. Na hii serikali ya Tanzania na yenyewe sio ya kwao. Na hii nayo inasimama kwa niaba ya serikali ya Mungu. Na ndio maana na yenyewe ikichezea inawajibishwa na serikali kubwa kutoka mbinguni. Serikali kubwa ya mbinguni ina mamlaka ya kuhukumu serikali za dunia hii. Kwa sababu serikali ya mbinguni imezigawia kipande kidogo cha mamlaka cha kulinda watu wa Bwana. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha Watanzania wanakula vizuri, wanaishi vizuri kwa amani, kwa niaba ya serikali ya Mungu, kwa niaba ya, sema kwa niaba ya.
Kwa niaba ya.
Ndivyo ambavyo na wewe Mungu amekupa watoto kwa niaba yake. Bwana ana haja naye. Kwa sababu wengine wanalopoka lopoka, wanaongea bila kufikiri. Ya, inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inanihusu kwa 100%. Inanihusu kwa 100% kwa sababu Bwana
Ana haja na
yeye aliyewaumba watu hawa, yeye aliyeamuru kwamba huyu awe wa kike, huyu awe wa kiume, huyu awe mweupe, huyu awe mweusi, huyo Bwana ndiye aliyenituma. Anasema hivi, mbona unaminya mdada wa watu mweupe? Kwani Kwani ulimpa wewe? Yeye aliyemuumba anakuhoji, anasema hivi, jioni ya leo utake usitake, lazima uachie, kwa sababu Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao mabinti ambao wanatumikishwa kwenye ukahaba. Bwana ana haja nao wamama ambao wanatumikishwa kwenye umalaya. Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao hao waliogeuzwa kuwa viti vya kichawi. Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao. Imetosha, imetosha, imetosha hawa mama kukaliwa kwenye vikao vya kichawi. Ni wakati wa kufunguliwa kwao. Bwana ana haja nao.
Amen.
Bwana
Amen.
ana haja nao. Nimetumwa na Bwana jioni ya leo niongee na miungu ya hapa, niongee na ile inayojiita miungu, na wale waliosema tumeifunga, hakuna anayeweza kufungua. Ni kweli mlifunga, lakini Bwana ana haja nao. Kwa uwezo wenu mliishia hapo, mliweza kudhibiti katika level za kibinadamu, lakini Bwana ana haja nao. Jesus. Yesu alijua tu kutakuwa na mahojiano.
Amen.
Oh Jesus Christ. Nataka niwajibu. Wengine walikuja jana usiku wakawa wananiuliza, vya kuhusu nini?
Amen.
Vya kuhusu nini? Vya kuhusu nini wewe? Si wenu kwenda Mbeya.
Amen.
Alafu serikali, hata serikali ya dunia ina akili. Kama kwenu Mbeya alafu umepata upolisi upelekwi Mbeya, unapelekwa kwingine ili usiwaonee huruma. Kwa hiyo sina huruma na sura ya mtu hapa. Ili usionee huruma. Sina huruma na sura ya mtu. Nasema hivi, Bwana ana haja nao.
Amen. Amen.
Bwana ana haja nao.
Amen.
Hizo damu ambazo umekuwa ukinyonya, Bwana ana haja nazo.
Amen.
Bwana ana haja nao. Sikia.
Amen.
Yesu alikuwa anataka amtumie punda wake. Nasikia vizuri? Yesu kama Bwana alikuwa anataka amtumie punda wake. Lakini kuna huyu jamaa naye anajiita mwenyewe, naye alikuwa ana ratiba
Amen.
juu ya yule punda. Siku zote yule punda aliishi kwa kufuata ratiba za mtu anaitwa mwenyewe. Akiamua kwamba huu ni msimu wa kupigwa na malaria, anapigwa.
Amen.
Akiamua kwamba huu ni msimu wa kulazwa hospitali, analazwa.
Amen.
Akiamua huu msimu huu atalala ndani kwa kuparalyze, ataparalyze. Akiamua huu kesho ataamka na masikitiko, anaamka na masikitiko. Huyu punda akawa anapata shida kwa sababu anamilikiwa na mtu anaitwa mwenyewe. Anaishi katika maisha ya kitumwa kwa sababu kuna mtu ambaye anaitwa mwenyewe. Jamaa huyu hana huruma kivile kwa sababu ndiyo kwanza punda sio wa kwake. Yeye amesimama tu pale anamlishalisha tu na kuendelea kumtumikisha. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo atakuwa na uchungu na punda huyu. Ndivyo ambavyo, sikia niwaambie jambo la kusikitisha sana. Nimekutana na wachawi ambao watoto wake anawatazama tu kama nguruwe za kufugwa. Come on. Anapowatazama anasema hiki kimenenepa nenepa, hiki nile kesho kutwa. Mtoto wake wa kuzaa. Kwa nini hana uchungu? Hana uchungu kwa sababu huyo ni mwenyewe, sio Bwana. Huyo ni mwenyewe, sio Bwana. Anamtazama mtoto wake kama nyama tu ya ng'ombe na nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu sio wake. Yeye ni mama mzazi lakini sio Bwana. Ni mama mzazi lakini sio Bwana. Kuna watu mko hapa unashindwa pale kumsamehe mama yako, hauamini aliyekuwa anakufanyia. Nimekuja nikwambie kwamba huyo ni mama mzazi, sio Bwana. Huyo ni mama mzazi, sio Bwana. Jioni ya leo nimekuletea habari njema. Yuko mwenye upendo wa kweli. Yeye sio mama yako mzazi.
Yeye sio baba yako mzazi, yeye sio mjomba yako, yeye sio shangazi yako, yeye sio bibi yako, yeye sio babu yako. Anaitwa Bwana, anaitwa Bwana mabwana, anaitwa Bwana, yeye aliyekuumba kwa mfano na sura yake, yeye aliyekuumba kwa mfano na sura yake. Yeye ana uchungu na wewe, yeye ana uchungu na wewe, yeye ana uchungu na wewe. Unashangaa, mama yangu mzazi wa kunijibu hivi, mama yangu mzazi wa kufanyia hivi, ni sawa, hana uchungu huyo, huyo hana uchungu kwa sababu ni mama mzazi. Nimeleta habari za Bwana. Bwana ana uchungu na wewe, maana ni kwa sura yake, tena ni kwa mfano wake alikuumba. Bwana siku zote punda huyu
Amen.
anaishi akifuata ratiba za mateso, lakini Mungu ni mwema, akamkumbuka punda huyu
Amen. Amen.
mwenyewe, akamkumbuka punda huyu mwenyewe, akamkumbuka punda huyu.
Amen.
Akasema sasa ni saa ya kumbadilishia ratiba, hataishi tena kwa kufuata ratiba za mizimu na uchawi.
Amen. Amen.
Nakumbuka siku hizo wakati sijaokoka nilikuwa nakabwa kila Jumatano. Hebu niambieni, kila Jumatano, yani ikifika tu Jumanne nasema bado siku moja. Ikifika Jumatano hata nilale kwenye kiti hapo hapo wanakuja.
Amen.
Waliniwekea ratiba. Lakini mwenye mimi akapata uchungu. Mwenye mimi akatuma watu akasema, nendeni mkamfungue yule kijana, na mtu yeyote akiwauliza mwambieni Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye.
Amen. Na haja. Na
Bwana alipokuja katika maisha yangu alinibadilishia ratiba.
Amen.
Akaniambia, mwanangu, ulikuwa unakabwa kila Jumatano, sasa Jumatano itakuwa ni siku ya kuruka stepu. Jumatano itakuwa ni siku ya kuimba sifa. Jumatano itakuwa ni siku ya kuruka. Jumatano itakuwa ni siku ya kushangilia. Jumatano itakuwa ni siku ya shangwe. Jumatano itakuwa ni siku ya kufurahia, ya kurukaruka, ya shangwe. Nimekuja nitangaze mabadiliko ya ratiba. Kuna mtu jioni leo anabadilishiwa ratiba. Yuko kaka mmoja jioni leo anabadilishiwa ratiba. Kutoka katika ratiba ya mwenyewe anaenda katika ratiba ya Bwana. Yuko mama mmoja jioni leo anabadilishiwa ratiba. Yuko kijana mmoja, yuko binti mmoja, yuko mtoto mmoja jioni leo anabadilishiwa ratiba. Wewe ulikuwa unauma kila mwezi, sasa kila mwezi utashangilia jina la Bwana, utamwimbia Bwana, utamtukuza Bwana kila mwezi. Bwana amenituma kwamba ratiba inabadilika. Nimetumwa na Bwana kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na saa ya wokovu ni sasa. Huu ni wakati wa kubadilisha ratiba. Huu ndio wakati. Sijua kwako mwenyewe aliweka ratiba gani? Je, alikuwekea ratiba kila mwezi? Je, alikuwekea ratiba kila mwaka? Kuna familia zingine ambazo wenyewe wanaitwa mizimu, wameweka ratiba kila mwaka wanazika mtu.
Amen.
Kila mwaka majira yale yale anazikwa mtu. Kiwauliza wazee wanakwambia ni mababu zetu wamemchukua.
Amen.
Nani?
Mababu zetu.
Mababu zetu. Kwa hiyo ni mababu zetu. Hao ndio wanaojiita wenyewe, wenye kaya. Wamechukua wenye kaya wenyewe. Hawana uchungu kwa sababu wao ni mababu tu. Lakini yuko mwenye uchungu. Yeye aliyeumba kwa mfano na kwa sura yake ana uchungu na.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anahitaji kubadilisha ratiba. Kama ukikubali kumkaribisha Yesu katika maisha yako, Kama ukikubali umkaribishe Yesu katika familia yako, kama ukikubali umkaribishe Yesu katika maisha yako, ananiambia Simiton kijana wangu Great, nenda ukabadilisha ratiba, nenda ukafungue. Akikuuliza waambie Bwana ana haja naye, Bwana anataka kubadilisha hii ratiba ya mateso mwisho, hii ratiba ya umalaya mwisho, hii ratiba ya mateso mwisho, hii ratiba ya kupooza mwisho, hii ratiba ya kuzaa nyumbani. Kaka wa kwanza amezaa nyumbani, dada wa pili akazaa nyumbani, dada wa tatu akazaa nyumbani. Hizi ni ratiba za kupangiwa na watu wanaitwa wenyewe. Nimetumwa na Bwana kwamba Bwana ana haja, Bwana ana haja na familia.
Amen.
Kwa nini mnaichafua namna hii?
Amen.
Bwana ana haja nao, Bwana ana haja nao. Bwana anataka kubadilisha ratiba jioni leo.
Amen.
Simama mahali ulipo. Bwana anahitaji kubadilisha ratiba.
Amen.
Una haja nao Bwana. Lepro sheketini ketina plastos. Entiketi elekedo bocho. Lewodochos tatina anclastos. Enstatina anclostos seichinikai. Shaitini kesta likatona proshots. Shaitini keti mplistokosomprestish. Shainta klastokosoprostish. Bwana anahitaji kubadilisha ratiba ya maisha ya mtu jioni leo. Bwana anahitaji kubadilisha ratiba ya maisha ya mtu. Tunaenda kufanya maombi sasa. Lakini uko hapa unafahamu kwamba bado sijamkaribisha Yesu katika maisha yangu. Yule punda, yule yule punda, yule yule. Siku ile alipofunguliwa akapelekwa kwa Bwana, alitembea juu ya vitenge vilivyotandikwa. Punda yule yule, yule yule wa siku zote. Yule yule wa siku zote. Yule yule. Ndivyo ambavyo kutakuwa na mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa roho. Yule yule waliyekuwa wanakukalia kila siku, wachawi watakapokuja wakukalie hawataamini. Wao wanakutana na vitu tofauti. Wengine wanasema nimekutana na moto ukanikaanza kunikimbiza, moto unanikimbiza. Wachawi wanaanza kujiuliza ni yule yule, ndiyo ni yule yule, lakini Bwana amembadilishia ratiba. Haleluya. Wachawi wanaweza kukufanya maisha yako yakawa mabaya sana, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jioni ya leo ametutuma akasema, nenda ukawafungue, na ukiulizwa na mtu mwambie Bwana ana haja nao. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu anaachia hukumu katika ardhi hii. Bwana ana haja na watu hawa. Katika jina la Yesu. Sasa naita moto wa Roho Mtakatifu unaanza kuwaunguza sasa. Mwachie kijiji hiki kwa jina la Yesu. Watu hawa wanatakiwa wasonge mbele. Watu hawa wanatakiwa wasonge mbele. Hizo ratiba mlizowafungia za kwamba hapata kuwa na kusonga mbele, hapata kwa maendeleo, hapata kwa mabadiliko, nimetumwa na Bwana kuvunja katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sepu cheketaina aploteke. Juu watu watakuwa wakikimbilia injili ya Kristo. Hakutakuwa na uzito katika miguu. Uzito katika miguu hautakuwepo kuanzia leo, kwa sababu Bwana ana haja na watu hawa. Kwa jina la Yesu. Inua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, na ile miungu na ule uchawi uliokuwa unawasumbua umehukumiwa sasa. Katika jina la Yesu. Umehukumiwa kila uchawi uliokuwa unasumbua. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kila aina yoyote ya uchawi, nguvu za giza, nimebadilisha ratiba. In the name of Jesus. Let kosondi etilaka. Baba, itakuwa napoweka mkono huu naandika ratiba mpya ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetuzokuprotest. Entinadisto sulu litita. Litita inaniaklaki. Kwa jina la Yesu nabadilisha ratiba, na kwa yoyote anayehoji, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye.
Kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa ni watumishi wa Mungu, watu hawa sio watumishi wa uchawi. Karibu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ratiba alizowekewa na mizimu tangu utoto wake, hizo ratiba nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana. Yeye aliyetembea juu ya maji alivunja, kadhalika leo inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Batilisha ratiba, ratiba zote za kishawi nazibatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, watu hawa leo wanabadilishiwa ratiba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus, katika jina la Yesu wa Nazareti.